Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Najua miaka 10 baadaye ukimwambia mtu kwamba Kibu alifunga bao mita 30 nusu auwe kipa, watu hawataamini. Lakini ikiwa kwenye makumbusho ya taifa watu wataamini. Alafu Mzee Kisiwa, hatujaona kumbukumbu ya goli 6-0 dhidi ya Yanga, kumbukumbu ya goli 5-0 hatujaiona, kumbukumbu ya goli 4-1 hatujaiona. Tungependa kuiona kwenye makumbusho yetu ya taifa. Usahau na 2-0.
Atakayekuja Jumatatu.
Atakuta maridadi. Acha nikusikie bana. Wewe ni bosi mkubwa. Karibu.
Haya, mimi nashukuru sana ndugu wanahabari, kwanza kwa kuendelea kutupa support, lakini vile vile kwa kuhabarisha umma vitu vyote vinavyoendelea kwenye michezo, haswa haswa timu yetu ya Simba Sports Club. Na katika hii wiki ambayo tunaendelea mwishoni mwishoni kabla ya ile siku kuu, siku kubwa kwa maana ya Simba Day siku ya tarehe 6. Nikushukuru mkurugenzi wa makumbusho ya taifa, lakini vile vile mzee Kisiwa pamoja na Ahmed msemaji wetu na meneja wa kitengo chetu cha habari, kitengo ambacho kinafanya vizuri sana sasa hivi, kwa kuweza kuandaa hili tukio. Hili ni tukio kubwa kubwa sana. Watu wanaweza wakalichukulia tu kwa masiara masiara, lakini ni tukio kubwa sana kwa sababu tunaenda kuiweka historia katika mahala salama, sehemu ambayo kila mmoja, kila mtoto mkubwa anaweza akaja akajifunza akaona kwa macho. Kama alikuwa ananipitisha pale mzee Kisiwa, watu wamebishana sana kuhusu swala la mwaka 1993 Simba ilipokuwa inacheza fainali ya CAF dhidi ya Stella Abidjan. Tumeona pale ushahidi upo, na kuanzia siku tatu nne zijazo na medali yake na yenyewe itawekwa pale kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo watu watakuwa sasa hawabishani tu kwa maana ya kupoteza muda na kupoteza energy, ila wanakuja hapa makumbusho ya taifa kujionea kila kitu kwa macho yao. Kama alivyosema mkurugenzi wa makumbusho ya taifa kwamba basi hii uwe mwanzo wa wenzetu wengine ambao na wenyewe walete kumbukumbu zao, kwa sababu makumbusho ya taifa wanapita watu wengi sana wa ndani na nje ya nchi, na wakifika hapa wanaulizia hii Simba tunaisikia, lakini hapa tukija makumbusho mbona hatuioni? Kwa hiyo sasa hivi wakifika wanakutana na historia nzima ya Simba. Kwa hiyo wakitoka tu ndani ya nje ya hili jengo wanakuwa tayari wameshaifahamu Simba Sports Club imetokea wapi na inaanzia wapi. Lakini vile vile mzee Kisiwa, na kuna kile kitabu cha mzee Kaduguda na chenyewe nafikiri kinatakiwa kiletwe kifike hapa. Kitabu kile ni historia ya klabu ya Simba Sports Club, kiliandikwa na mzee Kaduguda kuanzia mwaka 1920 lakini mpaka mwaka 2014. Mule ndani kuna historia ya na vitu vingi sana ambavyo kaviandika mzee Kaduguda. Lakini vile vile sasa hivi anaendelea tena kuandika kitabu kingine pamoja na yupo masomoni ya kuanzia mwaka 2015 mpaka juzi. Kwa hiyo vyote hivyo nafikiri vitaletwa hapa katika makumbusho yetu ya taifa. Kwa sababu makumbusho ya taifa tunaamini ni sehemu salama, ni sehemu sahihi, kwa sababu kuna wataalamu hapa wa kuweza kuhifadhi na kuweka kumbukumbu kama hizo. Kwa hiyo tutoe wito sasa kwa wananchi wote wa ndani na nje ya nchi wafike makumbusho ya taifa sasa, waje kujionea, waje kusoma kumbukumbu hizi za klabu ya Simba Sports Club ilipoanzia mpaka ilipo sasa hivi. Kwa hayo nasema nawashukuru sana waandishi wa habari, lakini nakushukuru sana mkurugenzi wa makumbusho ya taifa. Usituchoke kama ulivyosema, toka ulivyotoa wito watajitokeza sasa hivi wachezaji wengi sana, kina Malota Soma, kina nani, wataleta kumbukumbu nyingi ambazo wanazo, kina Mohamed Meja, kina mzee wetu mzee Kilomoni ana kumbukumbu nyingi anazo, watazileta hapa kwa ajili ya kuzihifadhi na kuziweka kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo vinavyokuja. Kwa hiyo kwa hayo nasema mimi nashukuru sana Ahmed, na nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante mgeni rasmi CPA Issa Masudi. Ndugu zanguni, kama kuna swali kwa mkurugenzi, kama kuna swali kwa mjumbe wa bodi, kama hakuna basi tukapumzike. Naam,
Naitwa Lugalo Israel kutoka EFM Radio.
ndiyo Lugano.
Nataka kufahamu kuhusiana na historia. Mlichukua muda gani mpaka historia hii ya Simba mnaiandika? Kwa sababu kuna sehemu tunaona kama kuna vitu havijakaa sawa. La kwanza, Simba tunajua kuna historia ambayo inazungumzia kwamba kulikuwa na Eagle ambayo imeandikwa, lakini pia kuna Queens. Simba ilishakupitia hilo jina ambalo hapa tulioni kama lipo. Hapa tayari tunaona kabisa ni sura kabisa ya historia ya miaka mingi inayokuja. Tunaona hilo pungufu kwenye hilo swala. Pengine mmechukua muda gani kuifanya hii au mlienda kwa haraka sana?
Naomba niseme tu hapo uliposoma wewe ni introduction tu. Hatuwezi kuandika historia yote tukaiweka pale, watu wote wakasoma historia ikawa pale. Hilo jambo haiwezekani. Pale ni historia tu, imekueleza kwamba mwaka 36 Simba ilikuwa hivi, ikabadili jina ikaenda Eagles, ilipotoka Eagles ikaja Sunderland, Sunderland ikaenda. Tumekupa hizo captions tatu. Ile sio historia nzima, hilo ni introduction tu. Ukiingia hapa museum ujue unakuja kwenye maonyesho ambayo timu ilitoka hapa ikaenda hapa ikaenda hapa.
Swali jingine la mwisho, wengi tumeelewa. Basi asanteni na tunawashukuru, na rasmi shughuli yetu imeishia hapa. Ishi katika sehemu husika kama hapa Makumbusho ya Taifa, manake ni kwamba hiyo kumbukumbu itadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo rasmi tumekuja hii leo kuweka historia mpya ndani ya klabu ya Simba na historia ya Simba na mpira wa Tanzania, lakini kama haitoshi kuja kuitunza kumbukumbu yetu katika eneo rasmi. Baada ya dibaji hiyo, sasa nimkaribishe mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa na yeye atuambie tu hili jambo wao kwanza wanalipokeaje, kwa sababu ni jambo jipya, ni jambo geni, ni jambo kubwa, lakini utaratibu sasa ukoje kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kuja kuisoma na kujifunza historia ya mnyama Simba Sports Club.
Asante sana AHMED ALLY, Mzee Kisiwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya Simba. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana klabu ya Simba Sports Club na management yao kwa kuweza kuliona hili. Ni dhahiri shahiri kwamba Simba, timu ya Simba au mnyama ni timu kubwa si tu nchini, barani Afrika na mataifa ya nje. Kwa hiyo swala hili la kuamua kuleta mikusanyo au picha na historia ambayo ni kumbukumbu ya timu hii ambayo wote tunakumbuka imeanza mwaka 1906, swala zuri sana. Taifa ni nyumbani kwa kumbukumbu ya utamaduni, mila na desturi za Watanzania. Na tunapoongelea utamaduni, michezo ni moja ya utamaduni wetu. Na Watanzania kwa kweli wanapenda sana mchezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wana Simba, lakini na Watanzania wengine wote wa taifa kuweza kujionea na kufurahia historia ya timu hii kongwe na timu kubwa sana barani Afrika, waweze kujua historia ya timu hii. Wengi wetu hasa vijana wa siku hizi tumezaliwa hivi gemu ya Simba au kuangalia kwenye wetu hatufahamu historia kubwa na adhimu ya timu hii. Hiyo tuna picha, vikombe mbalimbali, tuna medali mbalimbali ambazo tumezi ni hata kizazi kilicho Ahmed hapa. Hapa tunao wataalamu wanaweza kuhifadhi hii kumbukumbu ya historia, na hapa tutawakumbusha Watanzania timu ilipozaliwa mwaka 1936 na kuendelea, mabadiliko mbalimbali, changamoto mbalimbali walizopitia, ushindi mbalimbali, lakini pia tutakuwa na section maalum ya kuonyesha game mbalimbali ambazo Simba imeweza kuzifanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tuwaalike Watanzania wote waweze kuja kutembelea hapa kujionea hii historia adhimu ya Simba Sports Club. Labda moja niseme tu kwamba wazo hili lilipoeleweka inafahamika kwa makeke yake. Na umesema vizuri sana Ahmed, kabla ya leo pengine hizi picha au hii historia ilikuwa inahifadhiwa kiholela. Picha hizi tumepambana kujaribu nani anayo hii, nani anayo ile. Na nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wote popote walipo. Kama una kitu chochote peculiar, una picha yoyote ambayo unahisi itachangia kwenye kuhifadhi kumbukumbu hii ya timu, basi fika Makumbusho ya Taifa, tuletee hiyo, donate. Changia hiyo picha yako, hata kama ni kipande cha taarifa fulani muhimu sana kuhusiana na Simba.
Hata kama una jezi iliyovaliwa mwaka labda 70, una kiatu kilivaliwa na mchezaji fulani, basi fika Makumbusho ya Taifa, tusaidiane kuhifadhi hii historia ya timu yetu tuweze Lakini pia tunao wachezaji ambao pengine kwa nyakati tofauti tofauti waliwahi kupita Simba, waliwahi kuchangia kwenye michezo ya Simba, basi wanaweza kufika hapa, tuchukue historia yao tuihifadhi kwenye kanzidata yetu kwa ajili ya vizazi vilivyopo. Mzee Kisiwa huyu ni mmoja kati ya wachezaji sana walio hii. Lakini tunaye mzee nimemwona hapa Abdalla King Kibadeni yupo. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye timu klabu hii ili waweze kuhifadhi historia muhimu zaidi. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini tutoe wito pia kwa vilabu vingine ambao wanahisi wanahitaji kuhifadhi zao kitaalamu. Wananchi mpo?
Watoke wapi?
Hawawezi kutokea. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme tu tunawakaribisha sana wananchi wote kokote. Najua wanachama wa Simba ni wengi mno, Wenye nchi.
Tumia neno wenye nchi.
Okay. Tunawa kokote mliko. Hii wiki ya Simba hii basi muweze kufurika hapa kuweza kujifunza yale mengi ambayo pengine hamuyajui kuhusiana na Simba. Tunao washabiki kutoka mikoa mbalimbali. Basi tuwafikishie salamu kwamba baada ya game ya ufunguzi au hii wiki waweze kupita hapa ili kuweza kujifunza mambo mazuri zaidi kuhusiana na timu yetu hii pendwa na kubwa sana barani Afrika na nchi za nje. Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.